Le président de la transition, président de la République, chef de l'État, qui a tenu à ce que la colombe soit fixée sur la carte du Gabon, car le Gabon est un pays de paix. Et cette fois
Kiongozi mpya wa Gabon, Jenerali Brice Oligui Nguema, amezindua mazungumzo ya kitaifa ya mwezi mmoja siku ya Jumanne ambayo yanatarajiwa kuandaa uchaguzi wa mwaka 2025. Hii inakuja miezi 7 baada ya mapinduzi ya kijeshi iliyomaliza miaka 55 ya utawala wa familia ya Bongo. Sherehe ya ufunguzi wa mashauriano hayo ya wadau wote imefanyika katika uwanja wa Palais des Sports katikati mwa Libreville, lakini kazi ya washirika 580 waliotajwa na Bwana Oligui itaanza Jumatano katika uwanja wa Stade de l'Amitie nchini Gabon. Katika wiki za hivi karibuni, wito wa kuahirisha mazungumzo ya kitaifa umekuwa karibu kila siku katika vyombo vya habari huru na katika ukingo mdogo wa upinzani wa zamani ambao haujajiunga na wanajeshi wanaoshikilia madaraka. Iwapo watajumuisha wanajeshi 104 walioteuliwa na Jenerali Oligui, zaidi ya washirika 300 ni kutoka kwa utawala na taasisi zilizoteuliwa au zilizopendekezwa na mamlaka ya kijeshi ya mpito, ambapo viongozi wengi wa tawala za Omar Bongo, rais aliyetawala kwa miaka 41, na mtoto wake Ali Bongo ambaye alitawala kwa miaka 14 waliteuliwa. Ali Bongo ambaye alimrithi babake mwaka 2009 alipinduliwa na jeshi lililoishutumu familia yake na wasaidizi wake wa karibu kwa kufanya udanganyifu bila kizuizi katika uchaguzi wa urais wa Agosti 26 na kupora nchi kwa ubadhirifu mkubwa wa fedha.